Salaam ambapo naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Stella Manyanya ameipa mwezi mmoja halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kuhakikisha inakamilisha miradi ya ujenzi ya miundombinu ya shule za msingi. Naibu Waziri Manyanya amesema hayo wakati alipotembelea miradi ya kuboresha sekta ya elimu nchini katika halmashauri ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Humphrey Samuel ana habari zaidi.
Serikali ya awamu ya tano imeweka bayana dhamira ya kuboresha sekta ya elimu hapa nchini, na katika kutekeleza hilo, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Stella Manyanya anatembelea baadhi ya shule za msingi katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Katika ziara hii, naibu waziri Manyanya anakutana na wazazi na wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Mbande.
Na kwa sababu leo ndio nafungua rasmi kuenda sambamba katika kukagua miradi yetu na kutangaza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi mkisema uwanja umepatikana, huwa mwezi huo shule inaanza kujenga. Mwaka wa kuficha watoto wenye ulemavu umekwisha, muda wake umekwisha. Sasa hivi wote watoto wote wana fursa sawa, hakuna mtoto anayetakiwa kuachwa nyumbani.
Na kisha Manyanya anatembelea miradi ya shule kujionea utekelezaji wa miradi.
Eti Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hapo mwaka huu
Imeanza lini? Msimu Januari. Ni miezi mitatu sasa iko miezi 6.
Sasa mbona imeshaanza kutumika? Kwa nini imeshaanza kutumika? Nyinyi vyoo hivi viwili mseme milioni 56 kwa pesa ya nani? Lakini hapa kinachoonekana watu walikubaliana kitendo cha mwongozo uliotolewa na halmashauri manispaa kwamba vyoo hivi bei yake ya kujenga ni milioni kadhaa 56. Kwa hiyo wote wakasema ukishafika kwenye rinta, na mkurugenzi akasema mimi zisipofikia nitamalizia. Ndio hicho. Sasa mkurugenzi asitaki kuja kumalizia tulichoanza sisi. Sisi tumeleta fedha yetu, tunajua inatosha. Matundu hayo 10, matundu 20, milioni 22. Mngetujengea kwa sisi tunavyotaka sisi, vikaisha.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mhandisi mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke ambaye ni mkadiriaji majenzi Lilian Chanzi amebainisha sababu za kusuasua kwa miradi hiyo.
Hiyo pesa ingeweza kutosha hata zaidi ya, yani chini ya hapo, kama tungeamua kujenga kiroko kama mtaani wanavyojenga. Lakini haya ni majengo ya serikali, kwa hiyo yana standard, yanatakiwa yajengwe kwa standard. Ukiangalia kuna vyoo ambavyo vilijengwa kwa hizo gharama ndogo za chini, lakini hivi vyoo vimeprove failure, vingi vimeshaanza kubomoka. Nitatoa mfano wa chuo kimoja Jitihada. Hivyo ni vyoo vilijengwa kwa bei nafuu. Kwa nini labda tuseme vinabomoka? Maeneo ya kwetu yana michanga, mengine ni mteremko, na gharama za material kwa huku mjini ni tofauti na gharama za mikoani.
Baada ya hayo yote, naibu waziri Manyanya anatoa maagizo.
Kwa hiyo mimi sielewi kitu hapa, sielewi kitu. Ninachojua mimi habari ya mkurugenzi nyinyi. Sisi fedha tulizozileta za P4R zilifanyiwa kazi. Kabla ya kwanza kutoa fedha, tuliwachukua kwanza wataalamu. Nyinyi mnatuonyesha ukuta haujakamilika. Mimi sielewi kitu, hatuelewi kabisa. Hapa mawili tunapeana mwezi mmoja, mmalizie. Msipomaliza, people will be held responsible kwa kuto kusimamia fedha.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la shule ya msingi Mbande jijini Dar es Salaam, Humphrey Samuel, TBC.